Na mimi naitwa Stephen Edu. Mimi ndio chairman ya Waturkana community. Tumekuja hapa leo kwa kushukuru Mwenyezi Mungu na kutuleta pamoja. Tumekuja hapa kama watu wa Isiolo. Hawa ni wananchi wa Isiolo, sura zote tumeitana katika kila jamii ambayo inaishi Isiolo. Tumeitana hapa kukanusha mambo ya juzi wenzetu. It's a very painful ambayo kusema wengine walisema ati president wetu ya Republic of Kenya ambayo ndio anatuongoza, wakasema kwamba na kuna wizi mingi sana ya ng'ombe kweli inaendelea saidi ya Meru, Isiolo, Samburu, watu wetu tumepoteza watu wengi. Alafu mtu ana explain kabisa anasema ati president na Murkomen na governor hii county ndio anaiba hiyo ng'ombe kwa kuweka kwa malori ya jeshi. Tumekanisha hiyo kitu kama wana Isiolo. Hii ndio sura ya Isiolo. Unasema aje rais ya Republic of Kenya ati ameiba ng'ombe? Unasema aje governor ya Isiolo County, especially mtoto Mturkana, hajawahi kuwa kwa ofisi tangu previous government ilikuwa. Saa hizi wako kwa ofisi kama watu wengine. Meru wako kwa ofisi kama watu wengine. Msomali ako kwa ofisi kama watu wengine. Mkikuyu ako kwa ofisi kama watu wengine. Jamii ya Isiolo wote ameibalance equally. Na amejaribu kuminimize mambo ya insecurity juu na chini. Kumbe kuna mtu kabisa anajua ng'ombe inaibiwa inawekwa kwa lori na inapelekwa mpaka Athi River. Naomba serikali ya Kenya kwa mtu kama huyo ambaye anajua kabisa ng'ombe yetu na inaibiwa kweli na kweli kabisa, na anajua mpaka mahali magari ambayo inabeba na anajua mpaka inapelekwa KMC. Tunaomba serikali hiyo mtu aitwe aende aonyeshane, kwa sababu tumepoteza ng'ombe mingi na maisha ya watu wengi.
Na hii mambo inahusu wale watu wameenda kwa huko inaitwa Wamunyoro. Sisi kuna wengine walisema Borana Council of Elders imeenda Wamunyoro. Nataka kuhakikisha hapa na kuput it clear kabisa, Waborana hawako tayari kwenda kwa Wamunyoro. Wale wamefuata naye ni wale wameshindwa na kazi yao. Sisi tunaona ni porojo tu hao wanaendesha.
Ninaomba kwamba hiyo maneno yote imezungumziwa Karatina, tuna condemn in strong term possible. Tunasema sisi ni watu wa two term. Duale ni waziri wa Kenya, tunampenda, na mawaziri wote waliotajwa, ndugu yetu Murkomen na wale wengine wote tunasema tunawapenda na tunawahitaji Isiolo. Juzi tulikuwa tunaongojea rais akuje pale Abatua, tukajitayarisha kama waimbaji tukaongojea, kumbe kuna watu wanaenda kinyume na sisi, ndio sababu rais hakukuja wapi Abatua. Tunaomba sasa William Samoei Kipchirchir akuje Isiolo mchana ama usiku, tuko tayari. Tunasema tuta. Tunasema tuta.
Ingine ni moja tu muhimu nataka kusema. President ya Republic of Kenya hakuna mtu anaweza ambia usiende mahali fulani. Huyu kijana sijui alifika mpaka hapo kwa nini? Na ninaomba mtukufu rais, tafadhali nataka ukuje Isiolo haraka iwezekanavyo. Sisi wafuasi wa Gavana Guyo tukuoneshe sisi tuko. Na ninaomba pia uchunguzi kidogo ifanywe. Wafuasi wa Gavana Guyo na Mumina na Senator Fresh Doyo wako loyal kwa president, ndio sababu wako hapa kuongea kuhusu hiyo. Kuna watu wanajifanya ni wazuri, wanakaa kwa president, lakini wafuasi wao wenye wanakuanga na wao kila saa wako wao na wao kwa mkutano tangu wakati wa impeachment, ndio hawa wanaharibu Isiolo jina.